Tumekamata mtu mwingine hapa alfajiri sasa hivi mkiwa mko hapa ninyi. Kijana mmoja yuko hapa, njoo hapa. Huyu amejifanya polisi. Alikuwa na wenzake watatu. Huyu ametoka Mbeya. Ameingia asubuhi akitokea Mbeya. Sasa ameanza kujifanya yeye ni askari polisi, mtu wa usalama. Kwa hiyo walikuwa na wenzake watatu, wawili wamekimbia, lakini mtu aliyotaka kumtapeli yuko hapa. Tusema ukiingia Dodoma unaweza ukaingia lakini usitoke. Ameingia asubuhi tayari yuko mbaroni. Umetokea wapi? Umekuja kufanya nini hapa?
Sauti, sauti.
Nilikuwa napita.
Ah, ngoja, ulikuwa unafanya nini? Umekuja kufanya nini hapa?
Nilikuwa naenda Shinyanga napita.
Sasa kwa nini ulianza kutapeli? Kwa nini umeanza kusema wewe ni polisi?
Sio mimi. Sio mimi afande, kuna mtu ambaye alisema yeye ni afande, hata ukimuuliza.
Mwite yule. Yupo. Hawa walitaka kufanya nini?
Nataka kunitapeli.
Walitaka kufanya nini?
Kunitapeli. Nataka kunitapeli.
Alisema nini huyu?
Alisema ni afisa usalama wa polisi.
Huyu alisema ni afisa usalama wa polisi.
Wa polisi ndio. Alikuwa
Hebu angalie waandishi kule. Alisema
alisema ni afisa usalama wa polisi.
halafu
Waliponihoji wakawa wanahoji nasema kwamba kuna pesa zimepotea alizotoa Magufuli za kata ambazo alizotoa milioni 50. Kwa hiyo wakasema watu wanahoji wako wengi sana hapo nani, wako wengi sana na hapo stendi wanafanya ukaguzi.
Angalia taa huko. Angalia.
Kwa hivyo nichukua wakaanza kunihoji, akapita mtu mwingine ambaye ni mwenzao akaanza kutuhoji wote, wakamuuliza kama ana kiasi gani kwenye Tigo Pesa yake, kwenye akaunti yake CRDB, akama hapa namba za, akampigia simu.
angalia wewe TV wakuone mwizi wewe, angalia hapo.
Angalia taa.
Kwa hiyo akawa amepiga simu, alipopiga simu anaongea na mkuu wake, yeye anamjua, yeye anasema kwamba mkuu, kijana huyu anakuwa mgaidi au nimlete kituoni?
Anasema
Kijana huyu amekuwa mgaidi au nimlete kituoni? Nikasema sawa tu, kama nikumpeleka kituoni, nipeleke kituoni. Tukahojiwe. Baadaye akanirudishia vitu vyangu. Mimi nilivyoondoka, wakati nataka kutoka yeye akaondoka. Narudi niangalie sema ofisi ipo, hakuna cha ofisi wala nini. Kana nimeondoka kuangalia wenzie, nilivyorudi nikakutana naye tena, nikamwambia sasa mimi nataka nipeleke kituoni.
mnaona waandishi hawa ni matapeli, wanajifanya hapa ni maafisa usalama, wanatoka mikoa ya Mbeya, wanakuja kutaka kutapeli hapa, wenzake amekimbia, tunaenda kuwafuatilia. Mwananchi mwema huyo anahangaika kijana, lakini huyu ana mwili mkubwa mrefu, afya nzuri, lakini kazi hataki kufanya, anataka kuiba katika umri huu. Mnaweza kuona mtu huyu mrefu, akili nzuri, lakini hawezi kufanya kazi. Kwa nini unaishi kwa utapeli? Eh?
Anaibiku Dodoma.
Una mdomo? Kwa nini unataka kuishi kwa utapeli umri huu na urefu wako huu? Eh? Mnaona hapa?
Kaa chini pale pale.